Hii ni ripoti ya Ayo TV kutokea mtaa wa Laiboni, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, ambapo muda mfupi uliopita pametokea majibizano ya risasi kati ya jeshi la polisi na mtu anayedaiwa kuwa ni jambazi. Mtu huyo ambaye alikuwa akijibizana risasi na polisi tayari amekwisha kufariki kama ambavyo unaona amelala katikati ya barabara nje ya ubalozi wa Ufaransa. Moja ya shuhuda ambaye alikuwepo eneo hili la tukio anasema mtu huyo alikuwa akirusha risasi bila uelekeo, huku sana sana yeye akilenga askari wa jeshi la polisi na si raia. Ndipo walipotumia mbinu ya kuwa wakivua nguo zao na kuwapa askari wavae ili waonekane nao ni raia. Naam, na labda mzee wangu, kushuhudia tukio kama hili kwa kweli ni mara ngapi?
Mara ya kwanza tukio la karibu namna hii, na sikutegemea kama tukio namna hii linaweza likatokea nchini Tanzania.
Wakati unaliona ulihisi ni nini unatazama?
Tayari nilikuwa jua ni majambazi kwa sababu watu walianza kukimbia hivi wanasema jambazi jambazi. Alikuwa na silaha mbili, moja ameweka hivi alafu nyingine ameishikilia hivi. Kwa hiyo akaenda akajificha kwenye kile kibanda cha traffic pale. Sisi tukawa tunamwangalia, ila kuna magari yanapita, bajaji. Yeye shida yake ilikuwa sio raia, shida yake ilikuwa analenga polisi.
Alikuwa analenga polisi.
Yeah.
Na alikuwa ametokea wapi kwani yeye?
Ametokea huku Selander Bridge.
Ametokea kule Selander Bridge.
Yes.
Okay. Kwa hiyo alikuwa anapita au kuna tukio alikuwa analifanya maeneo haya?
Sijui kama kuna tukio alikuwa analifanya kuanzia huko, kwa sababu tumeanza kusikia risasi kuanzia Selander Bridge, watu wanakimbia, watu wanakimbia, akasema jambazi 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 amepora kitu. Kumbe baada ya kushtukia tukaona ameingia kwenye kile kibanda, tukawa tunamwangalia ana silaha mbili. Kwa hiyo mara anakaa mara anasimama kwenye kile kibanda cha traffic.
Okay.
Ndio.
Na labda wewe tukio kama hili labda tuseme kama hujaili kwamba labda unaonaga tu labda kwenye movie labda vitu kama hivi.
Kabisa. Kabisa, jamaa alikuwa anashika silaha mkono mmoja hivi anapiga, nyingine imening'inia hapa, alafu anatoka tu anatembea, alafu anarudi anakaa kwenye kile kibanda. Ila tunaomba tuwasifu askari wetu, wamefanya kazi kubwa sana.
Asante sana. Na jina lako?
Mimi naitwa Nyanchogu Warento Nyambabe.
Na huu mnani mgololi ndo wa kwako?
Huu mgololi ulikuwa kwenye begi. Sasa baada ya askari toka hivi, mimi nikatoka nikaona sasa huyu halengi raia, tukampa askari moja huu mglori akajifunga, sasa akamfuata kule.
Kwa hiyo askari walichokuwa wanafanya wanabadilishana nguo na raia.
Exactly, sisi tukampa huyu aonekane kama ni Masai. Yeah.